Karibu kwenye makala maalum tukiangazia mafanikio ya mradi wa kuwawezesha wanawake katika uongozi unaolenga kuhamasisha jamii kudai haki zao na kuondoa vikwazo vinavyokwamisha ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi hapa visiwani Zanzibar. Mradi ambao unatekelezwa kwa mashirikiano ya Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar, TAMWA Zanzibar, Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA na Jumuiya ya Utetezi wa Jinsia na Mazingira Pemba PEGAO kwa ufadhili wa Ubalozi wa Norway nchini Tanzania. Mradi huo ambao unalenga kuwafikia wanawake 6,000 ulizinduliwa mwezi Novemba mwaka 2020 na ukitarajiwa kukamilika mwaka 2024, huku ukitumia mbinu mbalimbali za kufikia malengo yake ikiwemo vyombo vya habari pamoja na uhamasishaji jamii. Mpaka sasa tayari umewafundisha wahamasishaji jamii 140 ikiwa ni kutoka kisiwa cha Pemba na 60 Unguja kwa ajili ya kwenda kwenye shehia kuhamasisha jamii kutambua haki zao za msingi pamoja na umuhimu wa kudai haki hizo katika vyombo husika. Zanzibar kama sehemu ya Tanzania imejidhatiti kiasi kikubwa katika kuendeleza usawa wa kijinsia. Hata hivyo, changamoto zimekuwepo hasa katika kuhakikisha wanawake wanapata nafasi sawa za uongozi na ushiriki katika ngazi zote za maamuzi. Mradi wa SWIL kupitia uhamasishaji jamii umekuwa ukifanya kazi kwa karibu na jamii kupitia mikutano ya shehia kuibua changamoto mbalimbali zinazokwaza na kuwawezesha wanajamii namna ya kuzifanyia ufuatiliaji ili zipatiwe ufumbuzi katika ngazi husika. Miongoni mwa hatua muhimu zilizopigwa na mradi huu ni elimu na ufahamu kuhusu haki za wanawake kwa kuhamasisha wanawake kujitokeza kugombea nafasi za uongozi na kutoa mafunzo na msaada unaohitajika ili waweze kushiriki kikamilifu katika uchaguzi na michakato mingine ya kisiasa, ambapo hilo limefanyika kwa kuwakutanisha wanawake wanasiasa wenye nia ya kugombea nafasi hizo pamoja na viongozi wanawake waliowatangulia.
Uongozi ni dhamana, na wakati unapopewa dhamana, wajibu ni kuutekeleza kikamilifu, kwa sababu umeaminiwa. Sasa basi, katika kutekeleza ule uongozi kuna vikwazo au tunasema nini, changamoto kwa lugha ya kisasa, upambane navyo. Sasa kabla sijaelezea vile vikwazo, nasema hivi, katika uongozi unapata faida, katika uongozi unapata raha, katika uongozi muna karaha, kwa sababu kama kawaida hakuna kizuri kilichokuwa hakina kasoro. Unapokuwa mbunge nini, kiongozi, kuna mambo haya yafuatayo. Kwanza, ujiheshimu nafsi yako. Pili, uheshimu mdomo wako. Usijione kwa wewe ni kiongozi ukaanza kunyambovu, bali itakuwa utafeli -0. Lakini kila wakati wewe jifanye dhalili, wewe uwe chini kabisa, wale wananchi wawe juu na uwaridhie. Na mimi wakati nilipokuwa mbunge, nashukuru jamii zote tatu niliweza kuwa nazo. Kwanza nilijifanya kijana kwa wanaume, ikawa ni kwenye mpira nimo, na mpaka leo kikombe changu Mwana Cup kipo. Nilishiriki kikamilifu katika jimbo zima kwa timu zote, na finali ikafanywa na kikombe nikaenda nikakifanya, mpaka leo kiko Mwana Cup. La pili, nikajifanya ni mzee, nikawa nimo katika wazee wa kike na wa kiume. La tatu, nikajifanya ni shekhe mkubwa, nimo katika ushehe. Kwa hivyo sasa hiyo ndio raha ya uongozi, maanake ujifinyange katika shughuli, katika Taasisi zote, manake yani nakusudia vile vikundi ulivyoona hapo katika jimbo lako, hapo utaona raha kabisa.
Changamoto nyingine kama wanawake wenzangu, nafikiri wingi tukisimama na wanaume twatolewa, atokea mwezi tu mwanamke mwenzio akutolea kwenye haya. Arrijal qawwamuna ala nisai, wame ameshasoma sana kama alivyosema mama we, na mie nishasoma. Sasa nishukuru sana tulipopata hivi miongozo, kwa kumbe mpaka kwenye dini wenzetu tukigombea kisha kuona kama huyu mimi anishinda.
Jamii kuwa na uwezo wa kutambua haki zao na namna ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili ni miongoni mwa mafanikio yaliyofikiwa na mradi huu. Ukarabati wa darasa na vyoo katika skuli ya Kunguni shehia ya Wambaa wilaya ya Mkoani Pemba ni moja matokeo chanya kwa jamii, ambapo baada ya kuelimishwa umuhimu wa kudai haki zao, walishirikiana na kamati ya skuli hiyo kutafuta suluhu ya changamoto hiyo, hali ambayo imerejesha matumaini kwa wanafunzi wa skuli hiyo.
Kabla ya darasa kujengwa, ilikuwa tulisoma katika mazingira mabaya kabisa, ilikuwa mna vumbi, hamkaliki. Ukija na sare leo umeifua, ukirudi ukafue tena ni chafu, na ilikuwa mazingira hayakaliki, hukai vizuri kwa raha. Ukisoma mwalimu mara umekuja upepo, mna vumbi linaeruka, hupati kufahamu vizuri mwalimu akisomesha. Na ilikuwa ikinyesha mvua, tangu hapana lango, ikinyesha mvua maji yanaingia, ilikuwa wasiwasi tu.
Baada ya kukarabatiwa upya na hali ikoje, na nyie kama wanafunzi pia mnajisikiaje?
Baada ya kukarabatiwa darasa hili, tunajisikia raha, hata mwalimu akisomesha ni raha kabisa, tunasoma katika hali nzuri, na hata upepo ukija hamna tena vumbi. Tumetiliwa saruji, tumetiliwa rangi, tumetiliwa vikalio, tunasoma katika hali nzuri, na elimu ndio inapokuja tukijitahidi kusoma.
Naitwa Mbwana Shaibu Yusuf, mwanafunzi wa darasa la saba na ninasoma skuli ya Kunguni.
Kabla ya darasa hili kuweza kurekebishwa na kuwa hivi, ni changamoto ipi ambayo mlikuwa mnakumbana nayo kama wanafunzi wa darasa hili?
Changamoto tulio tukikumbana nayo hapo darasa halikutengenezwa, ambapo halikutengenezwa ilikuwa vumbi ni jingi, vile vile inapelekea mafua na vile vile kidogo hamu ya kusoma kidogo haipo kutokana na mazingira aliyomo.
Na baada ya kutengenezwa hali ipoje?
Hali iko vizuri na kidogo tunajisikia vizuri, hali ya kusoma ni hamu ya kusoma ipo. Nashukuru alhamdulillah kwa kutiliwa saruji, rangi, vile vile ile darasa likabadilishwa lika shukuru.
Kabla vyoo havijatengenezwa tulikuwa tukijisaidia nje ya shule, maanake siku nyingine tunatoka tunakwenda nyumbani, wengine kama wale washokuwa mabale, lakini hata humo porini na changamoto iliyojitokeza umo katika vichaka kuna uzalishaji mwingi kama wabakaji.
Ni kwa namna gani changamoto hizo ziliibuliwa?
Hawa wenzetu walitufuata, walituletea taarifa, walikuja hapa skuli, walikuja skuli lakini walikuja kijamii, kuja kuchukua changamoto za jamii ambazo zinawakabili. Kwa hivyo tulikaa nao pamoja, tukajadiliana kwa zile changamoto zetu tukawapa, na wao wakatuelekeza. Kwa hiyo baada ya kuchukua changamoto zetu wakatuambia sisi hizi tushazichukua au tushatueleza, lakini sasa baadaye sisi sio wafanyaji wa ya hizi changamoto zenu, isipokuwa sisi ni wachukuaji na kupeleka mle ambamo mnahusika kupeleka hizi changamoto. Kwa hivyo tunashukuru ile swala wao walifanyia kazi. Kwa hivyo walikwenda, mwalimu kwenda, mwalimu mnahusika, wakapeleka kile kilio chetu, na tunashukuru vile vile kwamba kilio chetu kilisikika kwa kiasi fulani. Japo bado tunazo changamoto nyingine ambazo zinatukabili hapa skuli, lakini kwa kile ambacho kimepatikana tunasema kwamba tumekipata. Tunashukuru hivyo. Na zaidi changamoto ilikuwa ni vyoo na darasa kama ilivyokuwa mnaliona lile. So darasa lilikuwa halikaliki vizuri, vumbi ilikuwa vingi, wanafunzi walikuwa na hawako salama kutokana na darasa lilivyokuwa. Lakini tunashukuru Mungu darasa liko vizuri na wanafunzi wako salama na wanajifunza katika mazingira ambayo yako salama. Lakini vile vile kwa upande wa vyoo, kwa sababu ndio vyoo tumeona kwamba tulikuwa tuna changamoto ya kubwa. Watoto wa kiume walikuwa mara nyingi kama mnavyoona mazingira yetu tulikuwa tunakimbilia humo vichakani vichakani. Watoto wa kike walikuwa wanajisaidia, lakini kutokana na usaidizi wao kwamba walikuwa wanajisaidia kwamba hatuwezi kuwapeleka vichakani. Umo umo walikuwa wanakwenda. Lakini tunashukuru Mungu baada ya ukarabati uliofanywa Kwa hivyo bado watoto wanajisaidia vizuri, na tumepata tena vyoo vingine ambavyo vizuri zaidi ambavyo tunategemea tutumilia kwa pia zote mbili, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo swala la changamoto ya vyoo limetatuka vizuri, halina shida. Na mazingira mengine ambayo kama maji kufanya nini, maji, tatizo la maji ni kawaida, kwa sababu ndo hatuna kisima ambacho kwamba tunaweza kupandisha tukapata maji kwa ajili ya watoto kujisaidia. Lakini maji yakiweza yakisukuma kutoka huko na kusukuma, basi mambo yanakwenda vizuri, hawana tatizo, watoto wanakwenda vizuri, wanapata maji salama, hawana matatizo ya matumizi yake. Kwa hivyo tunashukuru wenzetu wa Pagawe kwa hili, wametusaidia vya kutosha, na bado tunawaomba kwamba endelee kutusaidia tena mengine ambayo yamebakisha.
Kwa upande wa darasa ambalo tumefanyiwa ukarabati, kabla ya hapo ni darasa ambalo liko mlimani ukilinganisha na mazingira yalivyo. Kwa hiyo upepo unapoingia unakuwa unaingia hasa ndani ya darasa. Darasa yenyewe ilikuwa na matundu bila ya kuwa na madirisha yenyewe. Kwa hiyo unapokuja upepo unakuwa unaingia darasani na vumbi na buruka, kwa watoto wanasumbuka. Sasa baada ya kufanyiwa ukarabati darasa hilo tumeliona liko vizuri, na sasa ule usumbufu wote ambao ulikuwa ukitokezea kupata wanafunzi wa vumbi, kuchafuka nguo zao, sasa umeondoka. Ni wao ndio ambao walikuja kutuamsha kama tafutani wahisani, wahisani hao elezeni tatizo lenu. Kwa ile namna ya kuweza kufikia kwenye wahisani, basi wale wao Pegao ndio ambao walianzisha hiyo issue. Kwa hiyo kamati ikenda kwenye hoteli ya Fundo Lagoon ikaeleza ile tatizo, ingawa tokea mwanzo walijenga wao, lakini alafu akaliacha katika hali hiyo. Wakaenda kaeleza namna. Kwa hiyo ile hoteli ya Fundo Lagoon ikaliona hilo na ikalikubali hilo, wakatupa pesa na kulikarabati. Kwa hiyo ni 50% kwa sababu ndio wale ambao walianzisha hiyo issue ya kufuatiliaji. Na si hilo tu, isipokuwa tumefuatia hata upungufu wa walimu, tumeshafika Wizara ya Elimu, tumeshafika kwa mkuu wa mkoa, tumeshafika kwa mkuu wa wilaya, wote tumekwenda kutoka na wao, na tukishirikiana na wao ndo ni nani hapa, ni nani hapa tu tunafika. Kamati inakwenda na kupata mafanikio.
Kwa namna gani sasa unaona uhamasishaji wa PEGAO kupitia hao uhamasishaji jamii umeweza kuleta chachu ya maendeleo katika skuli yako?
Sasa kwa namna ya pekee nahisi au ilivyo PEGAO ndio imekuwa na uhamasishaji mzuri, na mimi nimekubali na niko pamoja nao ili kuendelea na kufanyia kazi yale ambayo ni changamoto, kuwafikisha sehemu ambazo zinastahiki.
Si hilo tu, wahamasishaji jamii baada ya kufanya mkutano wa uhamasishaji katika shehia hiyo wamebaini uwepo wa familia yenye watoto wanne wenye ulemavu, ambapo mtoto mmoja alikatisha masomo yake kutokana na kukosa usafiri wa kumwezesha kufika shuleni. Baada ya kubaini changamoto hiyo, wahamasishaji hao kwa kushirikiana na jamii wamefanikiwa kumpatia kijana huyo baiskeli ambayo imerejesha matumaini kwa mtoto na familia yake katika kufikia ndoto zake kielimu.
Tuliitwa ni huyu bwana hapo skuli ya Kunguni, tukenda pamoja na ndugu yangu yule pale na watu wengine tele tu. Kufika ndo likatoka hiyo habari, akaanza kusema yeye yule kama mimi naye dada yangu ana walemavu wake wanne watano, na mpaka sasa hivi hana huduma yoyote tena. Ndo pale pale wakaanza kuandika, wakasema vipi haka mama ehe, watano tena akaandika. Alipoandika akaanza huyo ilikuwa asoma kisha kaa haendi tena skuli, akasema pale ndo akaanza kumwandika, akaja akafuatilia. Nashukuru Mwenyezi Mungu na wenzangu kunisaidia mpaka tukafika hapa, kutokana na uko nilikotoka na mpaka sasa hivi najisikia angalau afadhali, kwa maana watoto wanne hao wote nilihudumikia hivi hivi mwenyewe, sina msaidizi, sina lolote. Wakaanza kukaa hapa nyumbani, hawana skuli, hawana lolote, lakini kushirikiana na wenzangu nikapata angalau huyu kusaidiwa kwenda skuli mpaka sasa hivi si haba. Nashukuru Mwenyezi Mungu na wenzangu pamoja wote. Sasa faraja niloiona pekee kwa huyu, wao ndio washaka basi, lakini si haba, nashukuru mpaka sasa hivi. Najisikia uzuri tu, mbona mpaka sasa hivi kukaa ile mimi mwenyewe kukaa siku moja hakwenda basi sijisikii, kwa maana naona kampata huduma nzuri, kwa sababu walipokuwa hakiweza akikaa vya akisambaratika tu hapa nyumbani, tena ni hapo barazani. Lakini sasa hivi kija asubuhi anka aoga avaa sare zake atoka enda zake skuli.
Alipokuwa hajapata alikuwa hendi, maana alikuwa hawezi, lakini alipopata baskeli enda zake kama kawaida. Dhana ilikuwa ndio hivyo, hawezi kutembea kwa kwenda skuli, kutoka hapa mpaka iliko skuli alikuwa hawezi kutembea. Sasa alikuwa ashindwa, lakini si haba alipokuja watu wa Pegao, tukaenda kule alipopita, tulipokwenda wakatoa maoni yao na sisi tukatoa maoni yetu kuhusu watoto walemavu. Nafurahi sana pamoja na familia yangu kupata msaada wa wao wenzetu Pegao. Sihaba tunashukuru Mwenyezi Mungu, na mpaka hivi sasa mwenetu anaendelea shule kama kawaida. Kwa sababu naona walimu enda sawa sawa na yeye, na kukiwa kuna tatizo huniita nikienda, lakini mpaka saizi naona twashukuru sihaba.
Rashidi Omar Ali ni mwalimu mkuu wa shule hiyo. Anaeleza maendeleo ya mtoto huyo kitaaluma baada ya kurejea masomoni.
Jana alikuwa anakuja skuli darasa la kwanza, la pili, la tatu, kufika darasa la nne tukamsajili, lakini ikawa akapatwa na magonjwa ya mguu, ikawa hawezi kufika skuli tena. Kwa hiyo darasa la nne akakata na mtihani hakuweza kufanya. Baada ya Pegao kuja, tukafanya kikao, tukaibua changamoto zilizokuwepo miongoni mwao. Changamoto ilikuwa ni kijana wetu ameshindwa kufika skuli kutokana na hali yake. Kwa hiyo Pegao akaenda kumuona na akatuletea msaada wa baiskeli. Tokea siku alipopewa baiskeli, kijana anahudhuria shule vizuri na anaingia darasani kama kawaida. Ushirikiano wake na wanafunzi wenzake ni mzuri, anakaa na wenzake na anasoma na kiasi fulani kwa ufahamu wake anafahamu. Moja kati ya tofauti kati ya kabla na baada ya kupata msaada ni mahudhurio yake. Sasa anahudhuria na alikuwa ameshatoroka, hasa amerudia na anaendelea kuja, hana zero isipokuwa juzi tupofiliwa ni mzazi wake, ndo bibi yake ndo akakata kama ni siku tatu tu, lakini mahudhurio yanapoonekana yako mazuri. Na amekuwa ni msikivu na anafika mapema bila kuchelewa, ingawa hawezi kukaa pale kutokana na hali yake, lakini anakuwa yuko darasani karibu na uwanja wetu wa paredi, anasikiza yale matokeo ambayo matangazo ambayo yatatolewa pale.
Hamisi nakaa nasoma skuli hapo Kunguni darasa la tano.
Darasa la tano. Na pengine unajisikiaje baada ya kupata msaada wa baskeli hii ambayo inakusaidia kwenda shule?
Naona nzuri,
Kwa nini ni nzuri?
napenda tu.
Na unaenda shule kila siku?
Na kila siku mchanga tu navaa sare, nikivaa sare sirudi mpaka tuondoshe sikia mpaka tuondoshe ndo nirudi huku nyumbani.
Na pengine ni changamoto zipi ambazo unazipata ukiwa skuli pengine?
Sipati moja maana nitaka sare na mkoba, hayo tu.
Unatamani ukishamaliza kusoma uwe nani?
Ni rahisi
Uwe rais? Na kwa nini unapenda kuwa rais?
kama hivyo ndio bora.
Kasim Nasoro Idi ni mhamasishaji jamii wilaya ya Mkoani. Anaeleza namna walivyowafikia wananchi kuwahamasisha umuhimu wa kutambua haki zao na kuchukua hatua ya kuifuatilia katika ngazi mbalimbali.
Baada ya matukio ya kikao chetu au mkutano wetu wa wananchi ambao tulikuja kwa lengo la kuja kuhamasisha jamii ya watu wa Kunguni au watu wa Ambaa kiujumla, kwamba wape sapoti kina mama na kina dada ili waingie katika swala zima la uongozi. Hivyo basi, sambamba na mikakati ya kuweza kuwasaidia wanawake kuwa ni viongozi, wananchi wa Ambaa waliibua baadhi ya changamoto ambazo zinafanya mwanamke kuwa yuko nyuma katika masuala zima ya kushiriki katika uongozi, na miongoni mwa changamoto ambazo kwa zinamkwaza mwanamke katika shehia hii ya Ambaa ni kwamba watoto wao wana tatizo la sehemu za kujifundishia ambayo tunamaanisha ni darasa. Na hapa leo tupo kwenye darasa ambalo kwa limekarabatiwa baada ya juhudi ya CB kufika hapa, wakakaa pamoja na kamati ya hapa Kunguni ambayo ni kamati ya maendeleo kwamba watafute wahisani. Hivyo basi walienda moja kwa moja katika hoteli ya ufadhili wa Fundi Lagoon na kuomba wapate msaada, na hatimaye darasa hili limekarabatiwa. Tunaliona hapa liko vizuri, limepigwa floor, limepigwa rangi vizuri, na hatimaye nafikiri baada ya muda mfupi hata umeme watawekewa. Sambamba na hao pia pana vikalio vipi ambavyo vimefadhiliwa na baraza la mji pamoja na taasisi mbalimbali, mfano kama Wizara ya Elimu. Pia hapo nyuma ya skuli pana matundu ya choo ambao matundu hayo tulipokuja katika kikao chetu cha kufuatilia changamoto ambazo zinamkabili mwanamke, tuligundua kwamba wanafunzi waliokuwa na jinsia ya kiume katika skuli hii ya Kunguni wanajisaidia nje au tuseme vichakani kwa sababu ya uhaba au tuseme labda nani ukosefu wa matundu ya kujisaidia. Hivyo basi baada ya vikao hivi na ufuatiliaji wetu huu, PEGAO kishirikiana pamoja na kamati ya hapa Wambaa imefanikiwa kuweza kutafuta ufadhili kutoka Wizara ya Elimu pamoja na Baraza la Mji la Wilaya Mkoani kuweza kusaidia moja kwa moja juu ya swala zima kutatua yale matatizo pale ya matundu. Tujitolee zaidi kuweza kuwakumbusha wanawake na kuhamasisha zaidi ili waingie juu ya swala zima la uongozi, lakini pia kuweza kujitolea kwa ajili ya kutatua changamoto zote ambazo zilikuwa zinasumbua.
Je, ni kwa namna gani mradi unachukua hatua kufanikisha ushiriki wa wanawake katika uongozi? Dina Juma Makota ni mratibu wa mradi huo kutoka jumuiya ya PEGAO.
Tunaziangalia yale mapungufu ambayo tunayaona haya yanahitaji kujengewa uwezo kama mlivyosema, ndio tunatafuta mikakati mbalimbali ili tuweze kuyaziba yale mapungufu, ili tuweze kuwa na uwezo mzuri wa kuweza kugombania, mbinu za kugombania, kampeni na mengineyo, ili tukiingia huko tuweze kufanikiwa vizuri. Lakini pamoja na kwenye masuala, kwenye nafasi za kisiasa, lakini huku kwenye jamii huku kuna nafasi mbalimbali. Kuna kwenye kamati za sheha tuhakikisha tuwemo, kwa sababu hapo ndo mwanzo wa vile vikao vinavyotoa maamuzi. Kwenye nafasi za udiwani tujiingize, kwenye SACCOS tujiingize, tusiishie ushika fedha ushika fedha, kibumbu kikiibiwa unaikamatwa mwanzo ni wewe. Tuingie kule kwenye nafasi wenyekiti, katibu na nani, ili tuweze kujenga mazingira mazuri ya kuendesha kile ambacho tunakiendesha. Ile taasisi ambayo tunaiendesha, ikiwa mwenyekiti yuko vizuri, naamini na hiyo taasisi unaoiendesha haitoyumba.
Kwa ujumla, mradi wa kuhamasisha jamii kudai haki za wanawake na kuongeza ushiriki wao katika nafasi za uongozi Zanzibar umekuwa na mafanikio makubwa. Wanawake wamepata fursa zaidi za kutambua haki yao ya kushiriki katika maamuzi na kuwa na sauti katika masuala yanayowahusu. Hii inaleta mabadiliko chanya katika jamii na kusaidia kujenga jamii yenye usawa na maendeleo endelevu.